Kurasa Darasa imerudi tena na leo nataka tu nikufahamishe faida mbalimbali ambazo zinapatikana katika usomaji wa vitabu. Kuna faida nyingi za kusoma vitabu. Au kitabu kinaweza kikakufanya uweze kupata afya njema kupitia tu yale mafunzo unayopata ndani ya kitabu. Unaweza ukakuza misamiati, lugha hiyo, unakuza lugha yako kupitia misamiati mbalimbali ndani ya vitabu. Kitabu pia kinaweza kikakusaidia ukaweza kukuza fikra zako, ukawa unafikiria kwa haraka sana, lakini pia unafikiri vile vitu tu ambavyo vinaweza vikajenga na sio kubomoa. Ingawa inaweza ikawa tofauti na hapo, lakini kikubwa ni kwamba inakuza fikra. Kusoma vitabu pia inaweza kusaidia kupata maarifa mbalimbali ambayo yanapatikana ndani ya kitabu. Na maarifa hayo basi yanaweza kaleta vitu vingine vingi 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 ambavyo vyote vinaweza kubadilisha maisha yako kwa namna moja ama nyingine. Kurasa Darasa leo hii tunaingia mtaani tukapate kuona wananchi wanasemaje juu ya swala zima la usomaji wa vitabu. Wao wameweza kujifunza nini kupitia vitabu na vitabu gani? Lakini je, wanasoma? Na wanasoma kwa namna gani? Tuungane na Halifa huyu, Halifa Abdul, yeye yuko mtaani akiongea na wananchi ili kupata kujua ni nani anasoma, ni nani hasomi na ni kwa namna gani basi vitabu vimeweza kubadilisha maisha yao kwa namna moja ama nyingine. Jina langu ni Maureen Minanago, karibu katika Kurasa Darasa.
Mtazamaji wa TBC1, Kurasa Darasa iko mtaani leo ikipata maoni tofauti tofauti juu ya swala zima la kusoma vitabu. Leo imebidi tuje mtaani kutokana na maoni ya wananchi kwamba njoeni mtaani pia muongee na sisi ambao hatuwezi kufika studio. Sasa leo tunazunguka tunakutana na watu tofauti tofauti, watuambie basi faida ya kwao kusoma vitabu na ushauri wao kwa watu ambao hawapendi kusoma vitabu. Usiondoke, baki na sisi. Hii ni TBC1 Kurasa Darasa.
Naitwa Sekelo Richard, mimi ni mkazi wa Kijitonyama.
Kenyama, muonekano wako kama msanii, nimepatia nimekosea?
Ya Kijitonyama. Hicho umepatia. Mimi ni msanii wa kizazi kipya na jina langu la kisanii naitwa Lex Richards. Ni msanii ambaye naimba sana Afrobeats na pia na Bongo Flava.
Okay, nice. Unapenda kusoma vitabu?
Sio mpenzi sana, lakini ni mtu ambaye kitabu nikiona kina cha ulazima wa kukisoma huwa nakisoma, ila sio kwamba ni mtu ambaye nipo based sana kwenye vitabu.
Niambie kama kitabu gani hasa ushawahi kukisoma?
Kitabu ambacho nishawahi kukisoma ni kitabu kinaitwa Rich Dad Poor Dad cha Robert Kiyosaki. Hichi ni kitabu ambacho nilikipenda maana kilikuwa kinaelezea jinsi Robert Kiyosaki alikuwa na baba wawili. Alikuwa na baba ambaye ni tajiri, ambaye alikuwa ni baba wa rafiki yake, na baba yake alikuwa maskini. Katika hiki kitabu kaelezea kwamba muone mtazamo wa wazazi wake juu ya kwamba utajiri na jinsi gani kwamba mtu anaweza ukafanikiwa katika maisha. Robert Kiyosaki kaelezea kwamba siku zote tajiri yeye hafanyi kazi kutafuta hela, bali hela inamfanyia kazi kupata hela zaidi. Lakini siku zote maskini hupambana mradi apate pesa. Iko moja tofauti. Na kitu kingine anamaanisha kwamba neno moja, msemo mmoja wa Kiingereza anasema kwamba broke is temporary but poverty is eternal, kwamba anamaanisha kwamba mtu kuwa broke ni kitu ambacho kinaweza kikatokea sasa hivi kwamba sina, lakini umaskini ni kitu cha milele. Na pia katika kitabu cha Robert Kiyosaki pia kaelezea pia watu ambao hujiamini sana kwenye kazi, kuwa watu wa kupata kazi, kwamba naamini kwamba kazi nikipata kazi ndio kila kitu. Hapana, anamaanisha kwamba kazi, ameongelea kwamba kazi ni kama ni utumwa wako ambao siku zote wewe utamfanyia mtu kazi ataununua muda wako, na kuna kitu muhimu katika jamii au katika maisha kama muda. Kwa mtu akinunua muda wako kumfanyia kazi yake apate kitu kikubwa, ni moja ya kitu ambacho amekielezea kwamba sio kitu ambacho unatakiwa kukiamini sana katika maisha yako.
Umejifunza nini sasa?
Binafsi nilichojifunza katika kitabu hichi kwamba ni mtazamo wangu juu ya maisha, kwamba siku zote nisiamini kwamba kuwa maskini au kuwa tajiri, kwamba maskini huwa anaumbwa na Mungu, kwamba mtu anashuka toka juu kwamba wewe ni tajiri maskini, bali ni wewe mwenyewe mbinu zako na mtazamo wako juu ya maisha na mpambano wako kushikilia, na mwisho wa siku kumshirikisha Mungu katika mapambano yako.
Kusoma kwako vitabu kuna kusaidia vipi katika tungo zako, kuandika mistari katika nyimbo zako?
Tunavyojua, mimi binafsi napenda kutunga mziki ambao ni international, na ukisoma vitabu mara nyingi napenda kusoma vitabu vya watu ambao ni global. Kwa hiyo ukisoma vitabu hivi unakuwa unajua culture ya watu tofauti tofauti na tradition. Kutengeneza mziki global huwezi kuwa unaongelea vitu ambavyo unaishi katika nchi yako wewe, unatakiwa ujue pia culture ya watu tofauti tofauti. Kwa hiyo kupitia vitabu unakuwa unajua culture ya wale watu. Na pia kitabu vinafundisha kujifunza pia zile unaita misamiati mipya, na mziki unahitaji kitu hicho. Wasanii wengi siku hizi watu hupenda tungo zao kuliko hata melody, kwamba mtu anasikiza anapata ujumbe fulani, na huu ujumbe pia unapatikana kwenye maudhui ya vitabu ambavyo tunavisoma kila siku.
Ushauri wako labda kwa wasanii juu ya kusoma vitabu?
Mimi nahisi kwamba sasa hivi tunaona mziki wetu wa Bongo kupata hizi tuzo kubwa kama Grammy, kupata tuzo kubwa hizi duniani za MTV. Siku hizi watu wengi wamekaa pale ni wasomi, ndio wanao kafuna tuzo za Grammy zinakuwa na kamiti kabisa ambayo inakaa inachambua mziki wako. Sasa kwa sisi hapa wa Afrika nyimbo zetu nahisi tukiziweka zikuwa zinatungwa ambazo zina message. Kwa hivyo tukimwangalia mtu kama Burna Boy aliyechukua Grammy juzi hapa, amechukua Grammy ile sio kwamba nyimbo zake ni kali sana, hamna, kuna wasanii wanatoa nyimbo kali sana, lakini wale watu wanaangalia nyimbo yake kaongelea mambo ya Black Lives Matters, nyimbo yake albamu nzima, kile kitu kina upekee, kina tofauti. Wengi tunaimba, lakini je, katika muziki wao kuna ujumbe gani? Lakini ukitaka kujua vitu kama hivi, tunaweza kupata pia katika vitabu, kuvisoma vitabu, kujua kwamba culture za watu tofauti tofauti, kusoma vitu vya zamani, kuendelea kutukuza utamaduni wetu ambao tunavisoma katika vitabu tofauti tofauti. Kwa nahisi hiyo ndio ushauri wangu juu ya usomaji wa vitabu.
Naitwa Saidi Azidi, ni mkazi kutoka Dar es Salaam hapo Goba.
Goba. Wewe ni mpenzi wa kusoma vitabu?
Ya, napenda kusoma vitabu ndio.
Kama kitabu gani tayari ulishawahi kukisoma?
Ya, kuna kitabu kinaitwa The Lord of the Rings kimeandikwa na J.R.R. Tolkien. Ya, ndo my favorite book ambayo naipenda.
Sawa, umejifunza nini?
Ya, kile kitabu kikubwa ambacho kinatufunza ni the struggle between the good and evil. Yaani unawezaje kuchagua kati ya good and evil? Ya, ndo main theme ya kile kitabu, lakini kuna theme nyingine ndogo ndogo kama theme ya kuwa na kama kufocus on one thing kwanza afu ndo unafanya kitu chengine. Sababu hata ukisoma kile kitabu, yani kuna mtu alipewa tu jukumu la kufikisha hiyo ring sehemu fulani. Umeona? Hapo katikati ndo yeye akaa ana focus tu na kwenda kupeleka ile ring mpaka akafanikisha, afu akai save the world yani from the evil, yani ndo hivyo kikubwa.
Wewe sasa kinakufundisha nini katika maisha yako ya kila siku hicho kitabu?
Hicho kitabu mimi kinanifundisha ni kuchoose the right path. Ndio kinachonifundisha sana. Yani wage always una choose njia muhimu moja tu. Usichanganye mambo yani kama kuna kitu fulani unataka ufanye, unafanya kwa mpangilio, unaanza hichi kinakuja hichi kinakuja hichi. Ya, usifanye kwa pamoja vyote, unaweza ukaharibu vyote tu.
Ushauri wako sasa kwa vijana ambao hawapendi kusoma vitabu?
Ushauri wangu ni kuwa bwana, vitabu ni muhimu, ni muhimu sana kwa sababu hata sisi katika masomo vinatusaidia pia. Unavyosoma vitabu hivi una improve your English, kuna presentation inakuwa very easy. Chengine ni vitabu vinapeleka ni mtu uconcentrate na vitu vya maana, sio unajua vijana siku hizi tunapenda mitandao ndio sana. Na mitandao mingi inakuwa ni kama distraction fulani katika masomo yetu, unaona. Kwa hiyo ukiwa unasoma vitabu inakupunguzia sana muda wa kwenda huko, kubezi sana huko kwenye vitu vingine ambavyo havina maana sana.
Ya, naitwa Enoch John Kalandala, ni mkazi wa Kijitonyama.
Enoch, mtu akikwambia soma kitabu kwako ana maana gani?
Akiniambia soma kitabu anamaanisha kwamba niweze kuongeza ujuzi mbalimbali na niweze kujitoa katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine kimaarifa na hata kifikra pia na hata kwa uthubutu. Maana kitabu, ukisoma kitabu unapata vitu vingi. Unapata maarifa, uthubutu na motivation. Kwa namna moja ama nyingine unakuwa motivated kutokana na misemo mbalimbali ambayo watu walifanya research au waliweza kuwauliza watu mbalimbali maarufu hapa duniani. Ni hivyo tu mimi naweza ku.
Wewe unapenda kusoma vitabu?
Napendelea sana, ni mpenzi sana vitabu. Sasa vitabu vya hivi vya kimaendeleo, ni kuona jinsi gani naweza kujikwamua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kiuchumi, kielimu na hata kimaisha pia.
Leo Kurasa Darasa imepita maeneo tofauti tofauti kukutana na watu ambao wanasoma vitabu, na tunashukuru tumekutana na wewe Enoch, na tungependa kujua pia ni kitabu gani hasa ulishawahi kukisoma na ulikipenda.
Mimi nimesoma vitabu vingi sana, ila ambacho nishawahi kukipenda na kuvutiwa macho ni kimoja ambacho inaitwa Grow Rich. Grow Rich ambacho aliandika Napoleon Hill. Yeye huyu aliweza kuandika kitabu hichi kiuzuri zaidi, na kama sijasahau ni kati ya vitabu 7 hivi vizuri ambavyo vina motivation kubwa sana. Yeye alizungumzia sana kuhusu masuala ya maisha. Yeye kiufupi, naomba nitoe description yake. Yeye aliweza kukutana na mamilionea 40 ambao Aliweza kuuliza walifikaje pale walipofikia. Sasa huyu Napoleon Hill aliweza kukiandika kitabu hichi kutokana na idea za watu ambazo zinaishi. Moja ya idea zake alisema usisubirie muda, wakati ni sasa. Yani ukitaka kuanza jambo lolote, wakati uliokuwepo ndio sahihi wa kuanza hapo jambo. Huyo ndo Napoleon Hill, ni katika moja ya kitabu chake hicho ambacho nilifanikiwa kusoma ambacho kinaitwa Grow Rich.
Kimekusaidia nini katika maisha yako ya kila siku?
Ya, hiki kinanisaidia, kimevumbua sana ufahamu wangu kwa maana kwamba nina nia ya uthubutu kwenye jambo lolote, muda wangu una thamani sana. Yani kimenipa thamani ya muda wangu ambao ninao kwenye maisha au natakiwa niutumie. Kwa maana kwamba kama sasa hivi huu muda kwangu una thamani sana. Kupitia chapo kitabu unaweza ukafahamu ni wakati gani ufanye kitu gani na wakati gani usifanye kitu fulani. Sasa nawashauri watu mbalimbali waweze kukipitia hiko kitabu kwa maana kwamba ni kizuri sana. Mimi to be honest kimenifumbua sana sana sana. Hata kwenye plani ya maisha pia kinasaidia kwa namna moja ama nyingine. Ni hayo.
Ushauri wako kwa vijana ambao wapendi kabisa kusoma vitabu?
Hiyo maana ni changamoto sana kwa sasa hivi Watanzania wengi especially vijana. Tumejihusisha sana masuala, tunapenda kuangalia mziki, kuangalia movie, kucheza games, but sometimes pia nawashauri kusoma kitabu pia ni jambo zuri sana kwa sababu unapokuwa unasoma kitabu haupotezi muda bali una gain vitu. Unaweza pia ukarefresh mind kwa kwenda beach somewhere, sehemu nzuri kama tulivyotengeneza sasa hivi Tanzania kuna sehemu nzuri sana. Sasa hizo ni sehemu ambazo sio kwa ajili ya kustarehe pekee, yani pia ni unaweza ukatumia kama muda wa kupitia vitabu mbalimbali na kuweza kupata idea. Kwa vijana na washauri waweze kupitia vitabu vingi sana, kwa maana kwenye vitabu kuna vingi vimefichika mle, na ukiweza kutumia muda wako lau masaa 2 kukisoma unaweza kuvumbua vingi sana.
Naitwa Jabiri, ni mkazi wa Mbuyuni.
Mbuyuni. Jabir, unapenda kusoma vitabu?
Naam, napenda kusoma vitabu.
Ni vitabu vya aina gani hasa upendelea wewe kusoma?
Kwanza ni story ambazo zitatupa funzo lolote na pia vitabu vya kutuinspire sisi kimaisha zaidi. Naam.
Kama kitabu gani tayari wewe ulishakisoma na umejifunza kitu?
Naam, kuna kitabu kinaitwa Awakening the Giant Within You. Yeah, Awaken the Giant Within You. Yeah.
Kinahusiana nini? Tuambie kwa ambao hatujakisoma hicho kitabu.
Kitabu kinahusiana zaidi na maisha ya mwanadamu in general, kwamba kila mwanadamu amezaliwa ama ameumbwa na Mungu kuja hapa duniani kwa lengo maalum. Hakuna mwanadamu ameletwa tu aishi alafu afe. Naam. Kwa hiyo ameumbwa ili atimize lengo fulani. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa awe na spirit ya kutimiza hilo lengo. Ndio. Hicho kitabu bwana kina almost kina mambo mengi yamezungumziwa, lakini naelezea machache ambayo ndio makuu zaidi. Kwanza ni utafikiaje malengo yako, kwamba kufikia malengo, katika kufikia malengo yako kuna pain and pressure. Ndio, kwamba ukifikia malengo kuna maumivu utayapata katika ile stage ambayo upo pale, alafu kuna pressure itakayo kusukuma kufanya hilo lengo. Kwa mfano pain, labda tuseme uko una umaskini sasa hivi, si ndio? Uko na umaskini sasa hivi. Sasa huo umaskini lazima ukuumize. Utapambana nao vipi? Ndio tunakuja kwenye pressure. Unataka kuwa nani? Unataka kuwa na lengo gani? Ndio, labda nataka kuwa tajiri. Utajiri utakusaidia nini? Ile ndio pressure ambayo inazungumziwa pale. Kwa hiyo inabidi ujisukume kuwa tajiri. Naam. Kingine ni emotions. Katika kupambana na hayo mambo yako ili kufikia lengo, kuna mambo mengi utakutana nayo. Ya, sasa katika hayo matatizo ambayo utakutana nayo lazima upambane nayo. Unapambana nayo vipi? Ndio hivyo, kuna mambo mengi. Ingaje kwa Tanzania naona vijana wengi akikutana na matatizo utakuta anakimbilia kwenye pombe, si ndio bwana, kwenye pombe, labda bangi, ili mradi ile emotions afanyaje aepukane nayo. Lakini hivyo sivyo, imeelezewa unaweza ukafanya mazoezi, naam, namna hiyo.
Utaratibu wako wewe wa kusoma vitabu unakuwaje?
Huwa nikiwa nyumbani maybe kama hivi natoka chuoni nikimaliza, kuna kusoma kama kawaida, kwa sababu lazima niwe nafanya revision yanachofundishwa darasani, lakini nakuwa na muda pia wa kusoma vitabu kama hivi.
Kwa sababu darasani nasoma, kwa sababu nasoma engineering, kwa hiyo nitasoma kile engineer specific in engineer, lakini bado kuna maisha, kuishi katika jamii inatakiwa niishije. Naam, hivyo.
Vizuri sana. Ushauri wako kwa watu juu ya swala zima la kusoma vitabu?
Mimi nawashauri wasome vitabu kwa sababu ukisoma vitabu kuna mafunzo mengi unayapata kuliko tu kuishi hivi hivi. Mwanadamu kuna mambo mengi yanayomzunguka. Kwa hiyo akiishi bila kurifaa kitu gani anatakiwa afanye, akikutana na hiki afanye hiki, akikutana na hiki afanye hiki, hapo inampelekea katika mambo maamuzi labda na mambo mabaya katika maisha yake ya kila siku. Naam. Kwa hiyo kusoma vitabu ni vizuri zaidi. Na nje na kusoma vitabu bado kuna movies, kuna stories ya, zitamsaidia hata kusikiliza, sababu sio kila kitabu atakaa mwenyewe usome. Kama ni mvivu wa kusoma basi anaweza hata akasikiliza. Nadhani kwenye maredio, kwenye television kama TBC kuna muda wa vitabu na story, atajifunza vitu. Kwa hiyo atajifunza kuishi katika jamii anaishi.
Naitwa Maulidi Huseni, naishi Magomeni Mapipa.
Okay, Maulid Hussein, unaelewa nini kuhusu swala la kusoma vitabu?
Vitabu ni vinasaidia katika kuongeza knowledge na kufahamu maisha mbalimbali katika jamii, kwa sababu vitabu vinaandikwa kutokana na mambo yanayotokea kwenye jamii. Kwa hiyo vinaongeza uzoefu wa kuishi na kujifunza mambo mbalimbali katika jamii husika.
Wewe unasoma vitabu?
Ndiyo, napenda kusoma vitabu vya jamii na vitabu vya kuongeza knowledge vya science.
Okay, tuambie moja ya kitabu ambacho umekisoma, jina lake pia, sio mbaya ukatuambia ulichojifunza kupitia hicho kitabu.
Nimesoma kitabu kimoja kinaitwa Mwanangu Selina, kinaandika mambo ya maisha ya wanachuo hususan kwa wanadada. Ikawa namzungumzia mwanadada mmoja anaitwa Selina ambaye alitoka kijijini katika maisha magumu na maisha yake ya chuo alikuwa vipi. Kitabu hicho kilikuwa kinaongelea namna ambavyo wasichana wa chuo wanavyokuwa na face challenge katika maisha yao, hususan wanaotoka vijijini wanakuja kukutana na vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa ni vigeni kwao, kwa hiyo vinawasababishia wanapoteza malengo yao katika maisha yao. Wanaweza wakapata mimba, wakapata ukimwi kutokana na vishawishi wanavyokutana navyo huku mjini.
Kwa jamii yetu hivyo ni vitu ambavyo vinatokea mara kwa mara. Wewe kama msomi wa hivyo vitabu na umejifunza vitu, unasaidia vipi sasa kuelimisha jamii na kuzunguka juu ya swala zima la hayo yaliyotokea?
Kikubwa nachoweza kushauri katika jamii hususan kwa wazazi au walezi wa karibu wa wanafunzi ni kwamba wanahitaji wawape elimu ya kutosha kuhusiana na mambo wanayokutana nao katika kila stage wanaopita, na ufuatiliaji unatakiwa uwe wa karibu, na pia wafunze maadili mema na waweze kuwatimizia mahitaji yao kama ipasavyo, maana vishawishi vingine vinatokana na kukosa baadhi ya mahitaji. Mtu unakuwa unahitaji labda pesa kujikimu na nini, kwa hiyo vishawishi vinakuwa vingi kutokana na hivyo.
Mtazamaji wa TBC1 Kurasa Darasa, bado tuko mtaani tukipata maoni mbalimbali juu ya masuala mazima ya kusoma vitabu. Tunapata maoni kupitia wadau mbalimbali ambao walihitaji sisi tuwe hapa tuwapate mawili matatu juu ya swala zima la kusoma vitabu. Usiondoke, hii ni TBC1 Kurasa Darasa. Naam, unaitwa nani na ni mkazi wa wapi?
Mimi naitwa Simon Joram Msenga, ni mkazi wa hapa Kijitonyama.
Simon kutoka Kijitonyama. Simon, mtu akikwambia soma kitabu kwako ana maana gani?
Mtu anaponiambia nisome kitabu ana mantiki ya kwamba nitafute kitabu niweze kujisomea maarifa yaliyopo ndani ya kitabu, kwa sababu kupitia maandishi kuna maarifa ambayo watu wameyaweka mule.
Vitabu vya aina gani hasa upendelea wewe kusoma?
Nimekuwa nikisoma vitabu vinavyoendana na passion yangu, vitabu vya uongozi, vitabu vya ujasiriamali, hivyo ndio vingi ambavyo nakuwa navisoma sana.
Sasa leo unaweza kutuambia moja ya kitabu chako pendwa unachokisoma. Utatuambia pia dhamira iliyopo kwenye kitabu na kipi hasa kimekufundisha ndani ya hicho kitabu.
Hasa kitabu mpendwa ambacho nimekisoma nikaenda kwenye engo ya ujasiriamali ni kitabu cha marehemu Reginald Abraham Mengi, kitabu chake cha I Can, I Must, I Will, The Spirit of Success. Kile kitabu nakipenda sana. Kwanza, kama tunavyofahamu, Mengi amejijengea legacy katika jamii yetu ya Kitanzania. Amejaribu kuainisha safari yake ya mafanikio tokea anavyo struggle down kuja juu. So mimi kile kitabu nimekichukulia kama inspiration kwa vijana wa Kitanzania, kwa sababu dhamira kubwa inajaribu kumuempower au kumpa motivation kijana wa Kitanzania kwamba kwa mazingira haya haya tuliopo, licha ya changamoto tulizonazo, lakini mtu unaweza ukapambana na ukafika ambako hata yeye Mengi alifika au zaidi.
Hadi hapo ulipofikia kusoma kitabu cha hayati huyu Reginald Mengi, ni kipi hasa ushaanza kukifanya?
Vingi nishavifanya kwa sababu kupitia yeye amenipa mimi foundation ya kwamba kupitia mazingira niliopo ni namna gani naweza nikajikwamua. Of course unaweza ukafikiria mambo makubwa, lakini mazingira haya niliopo naweza nikafanya kitu gani vidogo. Kwa kupitia mazingira niliopo nimejaribu kuanzisha vitu vidogo vidogo vya kijasiriamali, vile vile vimenifanya nianze kujifunza skills mbalimbali. Unajua Mengi amejaribu kuelezea maisha yake alivyokuwa enzi hizo. Sasa najaribu kuchukua ile muktadha wa kipindi hicho na ubadilisha kwenye muktadha wa sasa. Mengi kupitia muktadha wa kipindi kile ajaribu kutafuta skills mbadala ambazo zitamsaidia kwa mazingira yale mpaka alipofikia sasa hivi. Ile kwa mazingira ya sasa hivi tuliopo ya generation ya information, najaribu kutafuta skills ambazo zitanikeep katika engo ya ujasiriamali. Kwa hiyo nimeanza kujifunza skills mbalimbali, nimeanzisha vimiradi vidogo vidogo vya kijasiriamali, lakini naamini the way ninavyozidi kujifunza nitafika mbali zaidi.
Kupitia hicho kitabu cha Reginald Mengi, kipi hasa unakienzi kutoka kwake?
Mimi na kienzi ni ile na jinsi ya kutokata tamaa. Kitabu chake kinaonyesha kwamba licha ya changamoto alizokuwa nazo toka kijijini enzi hizo na wazazi wake, mamake akihangaika kuuza hiki na kile sokoni, licha ya mazingira aliyokuwa nayo enzi hizo Moshi, lakini alipambana mpaka akafika top na akafikiria njia mbadala ya kujiajiri. Kwa hiyo kikubwa ambacho nimekipata kwenye kitabu kile ambacho nitakienzi ni kutokata tamaa, na kingine ambacho nimekichukua ni kwamba you have to master the environment, whatever challenge ambazo una face, unatakiwa uoutshine kwenye mazingira hayo hayo.
Watu wengi waliofanikiwa duniani, nikizungumzia matajiri, hupenda sana kusoma vitabu na pia kuandika vitabu. Wewe unajiona nani baada ya miaka kadhaa?
Mimi ninavyojiona kadhaa ni mtu fulani ambaye atakuwa ametimiza ndoto ambazo zitasaidia taifa langu kwa ujumla na kusaidia familia yangu. Kwa hiyo pia mwenyewe napenda kusoma vitabu. Natamani siku moja na mimi najua huko mbele nikifika nitaandika kitu kupitia maisha yangu binafsi na vile vile kupitia struggle ambazo nimezipitia katika kuoutshine. Kwa hiyo najiona ni mtu fulani ambaye nitakuja kufika mbali. That's all.
Swali la kizushi, kama ungekuwa kitabu basi ungekuwa kitabu gani?
Cha Robert Greene. Kitabu cha Robert Greene cha 48 Laws of Power. Pia nakipenda kile, kinazungumzia masuala ya uongozi pia. Hicho ni kitabu kwa sababu kuna principles. Kinakupa principles kadhaa ambazo zitakufanya uweze kuishi vizuri, sio kwa jamii tu, pia hata kuconquer power kwenye jamii. Hicho ndio kitabu. Kama ni kitabu basi mimi ndio huyo.
Kwa haraka haraka ambao hatujasoma hicho kitabu unaweza
Kuna mambo mengi mengi kinaonyesha some scenarios nyingi ambazo zitakufanya uweze kuconquer power au sijui nisemeje, kuweza kuwa na leadership authority katika jamii au hata kwa master wako mtu wa juu. Kwa kuna rules kadhaa kadhaa mule ambazo huwa zimeainishwa za kiuongozi, za kiutawala na kadhalika. Hiyo ndio theme kubwa ya kile kitabu. Moja, one of the principle inakwambia never outshine the master, kwamba unapokuwa katika entity mbali au unakuwa na master wako, jitahidi sana unapofanya vitu vyako usimu outshine, lakini hakikisha kwamba master wako anajua position yako. Na wa encourage vijana wenzangu tutumie muda mwingi kusoma vitabu, kuna maarifa mengi sana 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 sana. Na sasa hivi dunia imerahisisha, si mpaka uanze kutafuta mavitabu zile hard copy, kupitia simu za kiganjani, unaingia mtandaoni, utatafuta download vitabu, soma, vitakuempower na vitakujenga, utakuwa mtu wa tofauti. Unakuwa unazungumza with a fact, vile vile hata unafanya vitu katika hali nzuri ya ukamilifu.
Naitwa Honest Severin Mombek na ni mkazi wa Ubungo Kibangu.
Honest, wewe upendelea kusoma vitabu?
Ya, napendelea kusoma vitabu.
Na basi vitabu vya aina gani hasa wewe upendelea kusoma?
Vitabu viko vya aina nyingi. Wakati mwingine huwa nasoma vitabu vya dini, wakati mwingine vitabu vya kisiasa na vitabu vingine vya maarifa.
Tuzungumzie moja ya kitabu ambacho wewe upenda kukisoma ama umesoma zaidi ya mara moja kwa ubora na uzuri wa hicho kitabu. Ni kitabu gani na kipi hasa umejifunza kupitia hicho kitabu?
Sawa, kuna kitabu ambacho kinaitwa Kwani, ambacho nafikiri aliandika jamaa mmoja Mkenya. Sasa Mle ndani nilijifunza mambo mengi, lakini kitu ambacho kilinishangaza ni juu ya huyu jamaa kuandika masuala ya ndoa ya jinsia moja, inaitwa women to women marriage, ambapo kwa opinion yangu nilikisoma na ni kitabu kizuri, lakini nilijaribu kujiuliza maswali mengi juu ya mila na desturi za Waafrika na kile kilichoandikwa pale. Wapo wanawake mbalimbali waliotoa ushahidi kutoka huko Kenya wakisema kwamba hawaoni tofauti kati ya kuwa na mwanaume na kutokuwa na mwanaume. Lakini mimi naamini kwa mila na desturi za Kiafrika, nafikiri ndoa ya jinsia moja haikubaliki, kwa sababu inawezekana ikawa ni vigumu pia hata katika mila na desturi au culture zetu sisi kuweza kumpata labda hata neno tu la kilugha linalozungumzia mwanamke na mwanamke wakiwa wanafanya mapenzi anaitwaje. Baadhi hata ya lugha za kienyeji hazina. Hiyo ni kitu ambacho pia kilinishangaza.
Kupitia hicho kitabu ambacho umekisoma, ulichojifunza na kipi hasa unakitumia katika jamii inayokuzunguka?
Aha, nafikiri najitahidi kwa sababu wanasema elimu haina mwisho, na mimi najitahidi kuweza kuwataarifu watu wengine juu ya habari moja au nyingine, especially kusema kwamba ndoa jinsia moja nafikiri haiwezi kukubalika katika bara la Afrika, na sio mila na desturi zetu sisi kama Waafrika.
Ushauri kwa vijana?
Ushauri kwa vijana, ningependa, hili ni swala la msingi sana, kwamba watu wajifunze kusoma, hasa kusoma vitabu, kwa sababu maarifa mengi na chochote unachokifahamu katika dunia naamini kipo katika kitabu na sio vitu vinginevyo.
Naomba tusome vitabu, kuna mengi tunaweza kujifunza kupitia kusoma vitabu. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Khalifa Abdul Shon Khalifa. Hii ni TBC1 Kurasa Darasa.
Naam, tumewasikia wananchi hao wakisema ya kwao juu ya usomaji wa vitabu. Faida nyingine ya kusoma vitabu ni kuburudisha, na hasa kupitia fasihi andishi zile ambazo zina simulizi zenye hamsha hamsha, zenye mambo matamu kabisa, lakini burudani hiyo inapatikana pia ndani ya Kurasa Darasa. Tupate burudani fupi kutoka kwa mwanamuziki huyu ambaye pia ni msomaji mzuri tu wa vitabu. Yeye anatoa hamasa juu ya darasa la kurasa mbalimbali ambazo zinaweza zikawa na burudani, mafunzo na mambo kadha wa kadha. Tupate wimbo.
Kurasa Darasa na TBC1, yeah. Kurasa Darasa na TBC1, yeah. Inabidi tusome vitabu kuongeza maarifa. Inabidi tusome vitabu kuongeza maarifa. Kurasa Darasa na TBC1, yeah. Kurasa Darasa na TBC1, yeah. Wow. Kurasa Darasa na TBC1. Ili tuweze kupata maarifa, basi inabidi tusome vitabu, na maarifa yamewekwa kwenye vitabu. Soma vitabu, kijana, ndugu, mzee, mtoto, soma kitabu.
Naam, Kurasa Darasa haina la ziada. Nikuhakikishie tu wewe unayeniangalia kwamba ipo siku basi nitakuja kuonana na wewe na tutajifunza pamoja. Inaweza ikawa mtaani, inaweza ikawa pahala popote pale. Kaa tayari kunipokea na tuweze kujadiliana juu ya masuala mazima ya usomaji na ni kitabu kipi basi kitakuwa kimekufundisha kwa namna moja ama nyingine. Kwa niaba ya wapiga picha wangu Gift Donald pamoja na Ezekiel Sanga, nikutakie wakati mwema.